Gani msikilizaji wa AWR Tanzania na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha Lulu za Injili. Mungu ni mwaminifu. Tuliweka miadi ya kwamba tutakutana kipindi kijacho, na kweli amekuwa mwema kuweza kunikutanisha pamoja nawe msikilizaji pamoja na mtazamaji katika kipindi hiki siku hii ya leo. Karibu katika kipindi cha Lulu za Injili, ndipo mahali ambapo unapata kwa kina taarifa za wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo zimekuwa zikikubariki wewe kwa nyimbo zao tofauti tofauti, na kupitia kipindi hiki basi unapata kujua taarifa nyingine nyingi, lakini pia kuna kale kafursa ka kupata mawasiliano yao ya moja kwa moja. Na hivyo kaa pamoja nami, maana siku hii ya leo utaweza pia kuweza kuwafahamu wageni ambao nitakuwa nao katika kipindi hiki. Baki nami.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Ni kipindi cha Lulu za Injili kilichoko hewani kwa sasa, nami ni Prince Emmanuel. Niko kwa siku hii ya leo katika mkoa wa Njombe, mahala ambapo nimeona ni vyema kuweza kubaki hapa kuendelea kuzitafuta lulu za Injili kutoka kwa waimbaji hawa ambao wanapatikana katika mkoa huu wa Njombe. Na hapa siku ya leo nimekutana na kwaya nzuri ya ISINDAGOSI. Hii kwaya iko hapa mkoani Njombe, na utasikia ujumbe mzuri wa nyimbo kutoka kwao, lakini pia utapata kufahamu mengi kutoka kwao. Na inawezekana moja ya jambo ambalo unatamani kuweza kufahamu ni kuweza kujua hivi maana ya jina ISINDAGOSI ni nini na kwa nini waliamua kujiita hivyo. Hayo na mengine mengi ni katika kipindi cha Lulu za Injili. Endelea kubaki pamoja nami, niko na kwaya nzima, lakini kwa sasa nitazungumza na baadhi tu ya viongozi wao ambao niko nao hapa. Baadaye nitairuhusu kwaya kwa kazi moja tu, kuweza kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Utawasikia wakiimba hapa nasi moja kwa moja katika kipindi cha Lulu za Injili. Rafiki zangu, habari za kwenu?
Salama kabisa.
Salama.
Niwakaribishe kwa mara ya kwanza, tuseme tangu ulimwengu kuumbwa, kuwa pamoja nami katika kipindi cha Lulu za Injili.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwapata kwaya ya ISINDAGOSI.
Sawa.
Asante.
Ninatamani kufahamu ninyi ni nani ambao mmepewa jukumu kuwa nami katika kipindi kwa siku ya leo. Nianze na mama pale.
Mimi katika kwaya ISINDAGOSI ni kiongozi wa kiroho, lakini pia mkongwe.
Wewe ni mkongwe. Unajua wakongwe ni wale wa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo unaifahamu vizuri kwaya ya ISINDAGOSI tangu kuanza, tangu ilipoanza au?
Ndio. Ndio.
We, unaitwa nani?
Naitwa Rehema Mkane.
Rehema Mkane, moja ya wakongwe wa kwaya ya ISINDAGOSI. Na rafiki yangu hapa,
Mimi ni mwalimu wa kwaya.
wewe ndiye mwalimu wa kwaya hii.
Ndiyo.
Mko na walimu wangapi kwenye kwaya?
Kwa pale ISINDAGOSI tuna walimu wawili. Mmoja ni mimi ambaye nimeanza na hii kwaya, lakini kwa sasa hivi kuna kijana mwingine ambaye ameanza naye pia kufundisha kwaya. Katika kwaya hii wakati tunaenda kujifunza kulikuwepo na mwalimu mwingine ambaye alikuwa ananisaidia mimi pia, ambaye
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mmetengeneza kijana ambaye atatembea katika falsafa na kile ambacho ISINDAGOSI inahitaji.
ndio. Ndio.
Hongereni sana. Yaani sasa hiki ni kiwango kikubwa cha kuvuka ile hali ya wivu.
Asa.
Unajua kuna walimu wengine ambao tukijaliwa kuweza kujua kufundisha kwaya, yaani nikiona kijana mwingine anataka kuibuka lazima nimkandamize, nimzuie kwamba huyu naye anaenda wapi? Nibaki mimi tu. Lakini nyie ISINDAGOSI mmevuka hiyo.
Sawa.
Yaani mmeamua kutengeneza nafasi ya
Amina.
Ndio.
anayetaka kujifunza na aje. Kwa hiyo mna kijana pale mnamtengeneza na ni mwalimu.
Ndio. Ni mwalimu.
Kwa hiyo unapoondoka unaweza ukamwachia kabisa kwaya na akaendelea naye.
Ndio.
Hongereni sana.
Amina.
Mkuu wa kiroho, nije kwako.
Amina.
Majukumu yako kwenye nafasi ya ukuu wa kiroho ni yapi?
Majukumu yangu kwenye nafasi ya kuwa kiroho ni vile tunapokuja katika mazoezi, kabla ya kuanza kuimba, kwanza tunaanza na somo na maombi, lakini pia wakati mwingi kwa ajili ya kuombea kwaya yetu iweze kupata mafanikio.
Okay. Kwa hiyo hayo ni majukumu yako ambayo unayatekeleza vizuri kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umezungumza pia kwamba wewe ni moja ya wakongwe.
Ndio.
Ulianza lini kwaya hii?
Nilianza kuimba kwaya tangu ninapoamini kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Kanisa hili ambalo sasa ni kanisa, wakati huo likiwa kundi. Mimi nilianza kuimba kwaya mwaka 1990 ndipo nilianza kuimba kwaya.
Se? Ndipo ulipoanza hapo.
Ndio.
Mlikuwa wangapi hapo waimbaji?
Kwa sababu wakati huo ilikuwa kama ni kundi, tulikuwa tunapata kama watu 10 hivi.
Kama watu 10 hivi ndio ambao mlioanzisha kwaya.
Ndio. Ndio.
Na nini kilikusukuma kwamba ngoja nijiunge na hii kwaya?
Kilichonisukuma kujiunga na kwaya, kwanza nilikuwa napenda kuimba, nilipenda nyimbo za Wasabato. Hivyo ndivyo kilivyonivutia kuimba, kujiunga na kwaya. Nyimbo zao zilikuwa na ujumbe.
Okay.
Na pia watu ambao walikuwa wakisikiliza walikutwa wengi walikuwa wanavutwa kujiunga na kanisa. Ndio.
Kwa hiyo hilo ndilo ambalo na wewe likakusukuma, likakugusa kwamba ngoja nijiunge nao hawa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ilikuwa 1990.
Ndio.
Na nani alikuwa akiwa kama mwalimu kwenu? Ndio mlikuwa na kiongozi wangu hapa au kwa miaka hiyo
Kwa miaka hiyo tulikuwa na kiongozi mmoja akiwepo Anthony Ndone, na mimi pia nilikuwa nikihusika kusaidiana na Anthony Ndone kwa ajili ya kuwa viongozi wa kwaya.
ndio walikuwa viongozi, mwalimu na ndio walimu wao pia.
Ndio.
Kwa kumbe bwana mzee huko, kumbe una walimu wengi. Mbona hujanitajia kwenye list ya kwamba
Kipindi hicho mimi nilikuwa bado sijaongoka.
Okay.
Mimi nimekuja kuongoka mbeleni kidogo mwaka 1999 wakati wenzangu wanaendelea kuimba.
Okay. Walitangulia. Ila ulimkuta kwenye kwaya.
Ndio nilimkuta.
Sasa si ni moja moja ya walimu pia. Sana hakumbushi kumbushi zile za zamani kidogo.
Huwa anakumbushia.
Okay.
Alikuwa akikumbushia.
Uimbaji ambao mnauimba sasa hivi
Ndio.
ndio ambao mlikuwa mnaimba nyakati hizo? Yaani uliamua kupita kule kule ulipokuwa, wewe umeamua kuboresha ama wewe umekuja na aina yako? Ngoja kwanza tuanze na mkongwe. Mkongwe, mlianza kuimba ndivyo ile miaka ya 90 ndivyo mlivyokuwa mnaimba Kama sasa?
Ndio. Hapana, tulikuwa tuna uimbaji ambao walikuwa wanaita zukata.
Zukata huo ukoje huo?
Tuliokuwa tunaamini tuliona wanasema kuna uimbaji huo zukata, kwa hiyo unapoimba unakatakata maneno.
Kama vipi? Hebu nikumbushe moja ya wimbo ambao mlikuwa mkiwimba kwa aina hiyo ya zukata. Hebu angalau hata beti moja tu hivi tusikie wa kipindi hicho, lakini usiwimbe kama sasa hivi, kama bado mnaendelea kuimba. Mimi nataka uwe kama kipindi kile mlipokuwa mkiwimba.
Bwana Yesu mdhamini wa kweli kwa maisha yetu yote kwa Mungu. Bwana Yesu mdhamini wa kweli kwa maisha yetu yote kwa Mungu. Kwa upendo aliteswa Mwokozi, akavumilia yote makosa. Kwa upendo aliteswa Mwokozi, akavumilia yote makosa. Taji alivaa kichwani ya miba, kweli walimdhihaki Mwokozi. Taji alivaa kichwani ya miba, kweli walimdhihaki Mwokozi.
Zukata hiyo. Mwalimu, ulishai kuisikia? Waliwahi kukwambia kwamba waliwahi kupitia kipindi hicho?
Aliwahi kunieleza.
Ehe.
Aliwahi kunieleza.
Ilikuwaje mkatoka huko?
Ni namna tu ambayo tunaenda kujifunza.
Okay.
Kwa vile nami kama nilivyoeleza nilikuwa na mwalimu ambaye alikuwa ananifundisha na mimi, kwa tulikuwa tunaenda kujifunza taratibu, baadaye tukaona tumefikia level hii.
Okay. Zukata. Hongereni sana. Kumbe mlikuwa mko vizuri sana kwenye uimbaji.
Amina.
Zile nyimbo za zamani bado mnazitumia kwa sasa, mwalimu?
Hatuzitumii kwa sababu asilimia kubwa zilikuwa zimefundishwa na walimu wengine ambao ni wa makanisa tofauti, kwa sababu baada ya kutengwa kwa kanisa la ISINDAGOSI tukawa na nyimbo ambazo zimeandikwa na wanaisindagosi wenyewe.
Okay. Aha. Kwani kwa sasa hivi nani anayewatungia nyimbo?
Kwa sasa hivi ni mimi pamoja na yule kijana ambaye nimesema yupo anaendelea kufundisha kwaya.
Ninyi ndio watunzi wa nyimbo.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi mko na nyimbo ngapi ambazo mmelikwisha kutunga?
Tunazo nyimbo 23.
23.
23.
Na ambazo mmekwisha kurekodi ni ngapi?
Ni nyimbo 8.
8.
Hizo ndio tumerekodi na tumefanya shooting.
Wow, mshafanya na shooting kabisa.
Ndio. Ndio.
Kumbe nyie mko speed kweli kweli. Mko vizuri. Mmerekodi audio peke yake ama na video?
Na video.
ISINDAGOSI mmefanya na video moja na audio moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Video moja, audio moja. Japo kidogo mmetunyima, maana uwezo mnao. Kama mlianzia kwenye Zukata mpaka sasa nilitaraji labda mngekuwa angalau na album hata 3 5 hivi ambazo tayari. Nini ambacho kwa nini kipindi hicho hamkwenda studio eti mkongwe?
Ndio. Hatukwenda studio kwa sababu tulikuwa bado hatuna uzoefu. Kwa tulikuwa tunaimba tu kawaida.
Okay. Kwa hiyo hicho ndio kiliwapunguzia spidi za kwenda studio.
Ndio.
Lakini uzoefu ulivyokuja mkakimbia.
Ndio.
Unajua tunaizungumzia kwaya ya ISINDAGOSI kutokea kanisa la ISINDAGOSI, na niko nao hapa katika kipindi cha Lulu za Injili. Umesikia walipoanzia. Najua yawezekana ya kwamba nimekukumbusha mbali huo uimbaji wa Zukata, lakini kwa sasa kasikilize nyimbo mbili ambazo kwa sababu niko na kwaya hii ya ISINDAGOSI, niko nao hapa Njombe, watatuimbia hapa nyimbo mbili mfululizo, alafu baada ya hapo tutaendelea kusikia mengine mengi kutoka kwao. Hiki ni kipindi cha Lulu za Injili, nami ni Prince Emmanuel. Barikiwa.
Moyo Mkabidhi Yesu moyo, mkabidhi Yesu moyo, aweza eku uchunguza, naye anaweza kuuponya moyo. Mkabidhi Yesu moyo, naye anaweza naye anaweza
Nimesikia habari njema juu ya kuja kwa Yesu. Habari hizi zimenipa furaha na amani moyoni mwangu, eti kwamba baada ya taabu hizi tutaondoka duniani hapa. Nimesikia habari njema juu ya kuja kwa Yesu. Habari hizi zimenipa furaha na amani moyoni mwangu, eti kwamba baada ya taabu hizi tutaondoka duniani hapa, eti kwamba baada ya taabu hizi tutaondoka duniani hapa. Amina na uje e Bwana,
Ndivyo ambavyo tunavyozidi kusonga katika wasaa mzuri huu wa kipindi cha Lulu za Injili na wageni nilio nao hapa, kwaya ya ISINDAGOSI ambao niko nao hapa. Kwa hiyo mnazidi kusonga kwa aina yenu hiyo na toleo lenu moja.
Amina.
Tutaraji nini? Labda mna mpango wa kuweza kuongeza matoleo mengine?
Ndio, tuna mpango huo na tuna nyimbo kama 5. Kwa lugha ya kimuziki tunasema zimetengenezewa beat, bado kuingiza sauti.
Okay.
Tuko njiani tunakuja.
Kwa hiyo mnajipanga hapo.
Ndio.
Muda si mrefu tunaweza tukashangaa mmeingia tena studio na kutengeneza toleo jingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimefurahi katika hilo. Hili ambalo mmelifanya, toleo hili ambalo mmetengeneza, ambalo mko nalo kwa sasa, mtu akitaka kulipata analipataje?
Tuna namba za mawasiliano za viongozi ambazo tunaweza tukataja, ikiwemo namba ya mimi mwalimu 07 63 11 56 14.
Ndio. Emrudia.
07 63 11 56 14.
Hiyo ndio namba ambayo tukitafuta hiyo tunaweza tukapata hizo nyimbo zenu kwa uzuri sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Nimefurahi kuendelea kusikia kwamba mna mpango wa kuweza kurudi studio muda si mrefu.
Ndio.
Ninawaombea kwa Mungu huo mpango uweze kufanyika
Amina.
Amina, amina.
tena kwa haraka sana.
Amina sana.
Amina.
Wana ISINDAGOSI, mbali ya kuimba, mnajihusisha pia na utume, uinjilisti katika kwaya yenu.
Ndio.
Ndio.
Mmefanya mambo gani mbali na kuimba mkongwe?
Mbali na kuimba, tumekuwa tukialikwa kwenda kwenye effort sehemu mbalimbali, ikiwepo Lupembe. Tumealikwa mara 3.
Okay.
Ndio. Lakini hata pia nyumbani tumekuwa tukipendelea sana kuimba kwenye mikutano. Ndio watu wanaipenda kwaya yetu.
Okay, mwitikio ukoje?
Watu wanaipenda kwaya na wengi wanajiunga.
Kwani mpaka sasa hivi mko na waimbaji wangapi?
Tulianza na waimbaji 40 tangu kanisa lilipotengwa. Mpaka sasa kwa mwaka huu wa 2024 tuna waimbaji ambao wanafika 35.
Mkapungua kidogo.
Ndio.
Ilikuwaje? Watano mmewapotezea wapi tena?
Watano wengine wameondoka, lakini kwa kujiandikisha waimbaji 35 bado kuna wengi wanaenda kuvutwa pia.
Okay. Okay. Katika kwaya yenu hii.
Ndio.
Msikilizaji, ni kwaya ya ISINDAGOSI ambao niko nao katika kipindi siku hii ya leo. Naamini umeweza kuwasikia hapo wakizungumza nami, lakini kwa sasa ninakuruhusu tena uweze ukapata baraka za kusikiliza na kutazama tena wimbo mwingine kutoka kwao, alafu tutarejea hapa. Tuna mengi ya kuendelea kuyafahamu kutoka kwao, ikiwa ni pamoja na kuweza kufahamu hivi hili jina ISINDAGOSI walilitoa wapi, lina maana gani, na je, kanisa la ISINDAGOSI tukitaka kwenda tutafikaje? Hayo na mengine mengi ni hivi punde tu baada ya mapumziko mafupi. Baki na mimi.
Fanya kazi siku sita, ya saba ni Sabato ya Mungu. Ishara kati yetu na Mungu muumbaji wetu. Fanya kazi siku sita, ya saba ni Sabato ya Mungu. Ishara kati yetu na Mungu muumbaji wetu. Siku hiyo ni tamu kuifikiri tunapomwabudu Mungu wetu. Sabato ilitakaswa Ni tamu kuifikiri tunapomwabudu Mungu wetu. Sabato ilitakaswa, Sabato ilitakaswa. Ni agizo lake Mungu kuitunza siku ya Sabato. Yesu na mitume wote waliitunza siku ya saba. Ni agizo lake Mungu kuitunza siku ya Sabato. Yesu na mitume wote waliitunza siku ya saba. Ni tamu kuifikiri tunapomwabudu Mungu wetu. Sabato ilitakaswa, Sabato ilitakaswa. Siku hiyo ni tamu kuifikiri tunapomwabudu Mungu wetu. Sabato ilitakaswa, Sabato ilitakaswa. Siku hiyo ni tamu kuifikiri tunapomwabudu Mungu wetu. Sabato ilitakaswa, Sabato ilitakaswa. Siku hiyo ni tamu kuifikiri tunapomwabudu Mungu wetu. Sabato ilitakaswa, Sabato ilitakaswa. Siku hiyo ni tamu kuifikiri tunapomwabudu Mungu wetu. Sabato ilitakaswa, Sabato ilitakaswa. Siku hiyo ni tamu kuifikiri tunapomwabudu Mungu wetu. Sabato ilitakaswa, Sabato ilitakaswa. Watu wanatafuta amani hapa duniani, wanakaa vikao vingi hawana majibu.
Amani. Ah. Ona watu hao
Watu wanatafuta amani hapa duniani, wanakaa vikao vingi hawana majibu.
kila siku
Biblia
vita kali.
yaendelea, amani inatoweka hapa duniani.
Ehe. Amani, amani,
Amani ya kweli yapatikana kwa Yesu.
amani. Kila siku
Biblia
vita kali.
yaendelea, amani inatoweka hapa duniani.
Ehe. Amani, amani,
Amani ya kweli yapatikana kwa Yesu.
amani.
Njooni kwa Bwana Yesu mpate amani milele, mtaishi kwa furaha siku zenu zote.
Mtaishi. Ah. Njoni nyote
Njooni kwa Bwana Yesu mpate amani milele, mtaishi kwa furaha siku zenu zote.
mtaishi kila siku
Biblia
vita kali.
yaendelea, amani inatoweka hapa duniani.
Ehe. Amani, amani,
Amani ya kweli Yapatikana kwa Yesu.
amani. Kila siku
Ni vilio yaendelea, amani inatoweka hapa duniani.
vita kali, ehe, amani, amani,
Amani ya kweli yapatikana kwa Yesu.
amani. Kila siku
Ni vilio yaendelea, amani inatoweka hapa duniani.
vita kali, ehe, amani, amani,
Amani ya kweli yapatikana kwa Yesu.
amani. Kila siku
Ni vilio yaendelea, amani inatoweka hapa duniani.
vita kali, ehe, amani, amani,
Amani ya kweli yapatikana kwa Yesu.
amani.
Umebarikiwa kuweza kusikiliza na kutazama nyimbo ambazo umezisikia kutoka kwa wageni ambao niko nao katika kipindi. Naizungumzia kwaya ya ISINDAGOSI, na embu endelea kubaki pamoja nami kuendelea kusikia mengi kutoka kwao. Hivi swali langu la msingi, maana mmeniambia kwaya yenu inaitwa ISINDAGOSI, kanisa linaitwa ISINDAGOSI, ili jina mlilitoa wapi na ilikuwaje mkaamua kujiita hivyo?
Ndio.
Mkongwe, unaweza ukawa na nafasi nzuri ya kutuelezea historia hii.
Jina ISINDAGOSI. Mi pia nimekuwa nikisikia ISINDAGOSI, lakini kutafuta tafsiri ya jina ISINDAGOSI kwamba walishinda wanaume.
Hiyo ndo maana walishinda.
Ndio, wanaume.
Hii inatokana kwa lugha gani?
ISINDAGOSI ina maana kwa lugha ya Kibena wanaume wagosi.
Kwa hiyo walishinda wanaume, kwamba inaonyesha kulikuwa na shindano fulani ambalo walishinda, au kulikuwa na pambano fulani ambalo wanaume walishinda, au ilikuwaje kuwaje yani?
Ndio. Yaani hapo ndo sijaelewa maana yake halisi. Inawezekana kulikuwa kuna pambano, kwa hiyo wakashinda wanaume.
Sasa nyie kwa nini mkaamua na nyie mliendeleza hili jina?
Tuliamua tuliendeleze hili jina kwa sababu wanaume ndio wenye nguvu.
Kwa hiyo mkaamua msonge hapo kwa kuendelea kujiita ISINDAGOSI.
Ndio. Ndio.
Mtu akitaka kuja kusali kanisani kwenu pale ISINDAGOSI, labda tuseme niko hapa Njombe sasa hivi mjini hapa, nataka kwenda ISINDAGOSI, naendaje? Nafikaje?
Akitaka kufika ISINDAGOSI kuna usafiri, mabasi yanapita anapoenda Igwachanya. Kama ametokea Makambako anapokuja Njombe, kuna kijiji kimoja kinaitwa Wangamakona, mbeleni pana kibao kimeandikwa Itulahumba. Kwa hiyo akifika pale anaweza kodi bodaboda kama ratiba ya mabasi haijafika kushuka, lakini kuna mabasi yanatoka Makambako yanashuka Igwachanya. Kwa hiyo wanaposhuka Igwachanya, kabla ya kufika Igwachanya, nyuma pana ISINDAGOSI na kanisa liko jirani kabisa na barabara, pana kibao kimeandikwa ISINDAGOSI SDA.
Okay. Hapo ndipo mahali ambapo tunaweza tukawapata
Ndio.
Ndio, ndio.
kwa urahisi huo.
Ndio, ndio.
Ninafurahi kwa maelekezo haya. Sasa hivi mnaruhusu mialiko? Yaani ikitokea mtu anataka kualika, labda bwana, nataka hii kwaya ya ISINDAGOSI ije kanisani kwetu. Tuna sabato za wanaziita za ujirani mwema, wengine wanaziita sabato za wageni. Kuna zile choir day, kuna zile sherehe za vibanda, wengine wakizifahamu kama makambi. Tukitaka kuwaalika ISINDAGOSI, mnaruhusu?
Ndio.
Wewe unayenitazama na kunisikiliza, kwaya ya ISINDAGOSI anakuambia wanaruhusu mialiko. Nimekwambia kwamba niko Njombe kwa sasa, kwa hiyo hali yoyote ile ya kelele utakayosikia basi ujue tu kwamba niko Njombe kwa sasa. Nimeona ni vyema kuwafuata mimi mwenyewe kutoka studio kule kuja hapa ili kuweza kupata na kuchimba zaidi kutoka kwa Hizi lulu za Injili zinazopatikana kwa waimbaji katika mkoa huu. Utaratibu ukoje wa kuipata kwaya ya ISINDAGOSI tukiwahitaji? Tunafanyaje?
Taarifa inatolewa kwa mchungaji wa mtaa, kisha mchungaji anatujulisha. Barua zinaandikwa. Kienda taarifa kwa mchungaji, basi mchungaji anaweza kuwasiliana na uongozi wa juu wa conference, alafu tunawapa majibu kwamba inawezekana. Taratibu za kanisa zote zinafanyika.
Okay. Okay. Nafasi zipo na utaratibu ufuatwe tu, mnaweza kuipata kwaya ya ISINDAGOSI ikaja kuhudumu popote wamesema wanaenda. Ujumbe gani ambao ungependa kuweza kumwacha nao msikilizaji ambaye amekuwa pamoja nasi katika kipindi kwa siku hii ya leo, mkongwe?
Ujumbe ambao naweza kuwaachia wasikilizaji wangu ni kwamba tujiunge katika uimbaji, maana uimbaji ni ibada, lakini pia uimbaji mbinguni pia tutaimba.
Mwalimu.
Mimi ninawaalika watu kujiunga na uimbaji. Nina jambo moja tu, uimbaji ni tiba. Uimbaji ni tiba. Kwa hiyo kwa nini nasema ni tiba? Kama ukiwa unaimba unaweza ukafurahi. Kwa hiyo unaondoa ile hali ya kusikitika sana, hata magonjwa yanaweza kutoka kwa njia ya kuimba tu.
No. No.
Kwa hiyo ninatoa mwaliko watu kumwimbia Mungu wa mbinguni, maana hatujifurahishi sisi wenyewe, tunajua tunafanya kazi ya Mungu.
No.
Kwa hiyo ni waalike watu kujiunga na uimbaji ili tumtumikie Mungu wetu kwa njia ya uimbaji.
Nimekuwa na kwaya ya ISINDAGOSI, wanaume walioshinda, kwa tafsiri hiyo ambayo nimeipata hivi kutoka kwa Wabena. Rafiki, naamini ya kwamba umeweza kubarikiwa sana na kwaya hii, na hata sasa ninapokuacha nitakuacha pia ukabarikiwe na wimbo mwingine kutoka kwao. Kwa niaba ya timu iliyofanikisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo, nimekuwa naye hapa Jacob Mang'ombe, lakini pia Engineer Samuel Matacha pamoja na Joshua Sorongai pamoja naye Yeuze Bryson. Mimi ni Prince Emmanuel, ninakusisitiza tu ya kwamba kama unatamani timu ya Lulu za Injili iweze kufika kama ambavyo nimetoka Dar es Salaam kuja hapa Njombe, basi tunaweza kuwasiliana tu tuweze kuona namna njema ya kuweza kufika huko nako tukafanya tukapata hizo lulu za Injili huko mkoani kwako. Basi nikutakie baraka za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe, na endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa AWR Tanzania na Hope Channel Tanzania. Asante na kwa
Lakini sema neno moja tu, sema neno moja, na roho yangu itapona. Lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Lakini sema neno moja tu, sema neno moja, na roho yangu itapona. Lakini sema neno moja tu, na roho yangu itapona. Sema ndani yangu Bwana, sema nisikie ninapokuhitaji, ninapolemewa na hii dunia, nisikie unaponena nami. Sema ndani yangu Bwana, sema nisikie ninapokuhitaji, ninapolemewa na hii dunia, nisikie unaponena nami. Kama vile ulivyosema na Yakobo alipokuwa mbali na nyumbani, akaona mbingu zimefunguka, malaika wakipanda na kushuka. Ni kweli upendo wa Mungu ndani yetu una nguvu kwa wokovu wetu, kama vile ulivyosema na Yakobo alipokuwa mbali na nyumbani, akaona mbingu zimefunguka, malaika wakipanda na kushuka. Ni kweli upendo wa Mungu ndani yetu una nguvu kwa wokovu wetu. Sema ndani yangu Bwana, sema nisikie ninapokuhitaji, Ninapolemewa na hii dunia, nisikie unaponena nami. Sema ndani yangu Bwana, sema, nisikie ninapokuhitaji. Ninapolemewa na hii dunia, nisikie unaponena nami. Sema ndani yangu Bwana, sema, nisikie ninapokuhitaji. Ninapolemewa na hii dunia, nisikie unaponena nami. Sema ndani yangu Bwana, sema, nisikie ninapokuhitaji. Ninapolemewa na hii dunia, nisikie unaponena nami. Mara ngapi umesikia sauti ya Yesu wewe? Mara ngapi umesikia sauti ya Yesu wewe, ikigonga kwa pole ndani ya moyo wako, lakini ulipuuza sauti yake Yesu anakuita. Mara ngapi umesikia sauti ya Yesu wewe? Mara ngapi umesikia sauti ya Yesu wewe, ikigonga kwa pole ndani ya moyo wako, lakini ulipuuza sauti yake Yesu anakuita. Ni sauti ya upole, kamwe usiipuuze wewe, ya kusihi mwanangu, rudi nyumbani. Ni sauti ya upole, kamwe usiipuuze wewe, ya kusihi mwanangu, rudi nyumbani. Umekosa tumaini na umekata tamaa, umekosa tumaini na umekata tamaa, yeye bado agonga ndani ya moyo wako, asihi umrudie yeye Mungu wako akusamehe. Umekosa tumaini na umekata tamaa, umekosa tumaini na umekata tamaa, yeye bado agonga ndani ya moyo wako, asihi umrudie yeye Mungu wako akusamehe. Ni sauti ya upole, kamwe usiipuuze wewe, ya kusihi mwanangu, rudi nyumbani. Ni sauti ya upole, kamwe usiipuuze wewe, ya kusihi mwanangu, rudi nyumbani. Ni sauti ya upole, kamwe usiipuuze wewe, ya kusihi mwanangu, rudi nyumbani. Ni sauti ya upole,